Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Neno la Mungu haliendi bure. Shuhuda ziko wazi, watu wengi wametumia neno la Mungu, wamepata mafanikio, na wengine hata wale ambao hawakuenda kwa roho na kweli, Mungu kawapa tu, kwa sababu Mungu yeye huwa ana huruma. Pamoja na kwamba bado anawatafuta hata leo ili wapate kumkiri Mungu kwa roho na kweli, ili wapate kutawala pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Leo tutafahamu siri tatu za msingi kabisa katika Injili ya Mathayo sura ya 19. Injili ya Mathayo sura ya 19 ina siri tatu za msingi, na hizo siri nitazisoma kwa ufupi kabla ya kuingia in deep, kwa undani. Naomba tuwe karibu ili tupate kuelewa hiki Mungu alichokusudia leo tupate kukiishi. Yesu Kristo, siri ya kwanza kabisa, alielezea ndoa na talaka katika Injili ya Mathayo sura ya 19. Yesu Kristo alielezea ndoa na talaka katika hii sura ya Mathayo sura ya 19. Lakini siri ya pili, Yesu Kristo alitoa baraka kwa watoto wadogo. Baraka ya Yesu Kristo kwa watoto wadogo. Na siri ya tatu na ya mwisho, kijana tajiri aliyependa mali kuliko ufalme wa Yesu. Kijana tajiri aliyependa mali kuliko ufalme wa Yesu utampata katika Injili ya Mathayo sura ya 19. Pengine unajua au umesahau na kukumbusha. Ukisikia tu Mathayo sura ya 19 nenda moja kwa moja mwambie mtu hata kama uko usingizini. Kuna mambo makuu matatu Yesu Kristo aliyozungumzia: talaka na ndoa, kubariki watoto wadogo, na tajiri kijana aliyependa mali kuliko ufalme wa Yesu. Tutasoma kwa ushuhuda zaidi ili tupate kuelewa na kupata kuliishi neno la Mungu. Ndoa na talaka Yesu Kristo alizungumzia. Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 12 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unifuatilie. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamjasoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha Wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mke yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hivyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako watowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Yesu Kristo alizungumzia kuhusu talaka. Pengine wewe, ninazungumza na mtu ambaye amefukuza mke wake, ameachana na mume wake. Hili neno lipo hai mpaka leo, linafanya kazi na linaishi. Wewe utakapomfukuza mke wako, wewe utakapomwacha mme wako, unaenda kinyume na amri ya Yesu Kristo. Maana yake unapinga neno la Mungu. Liko dhahiri kabisa. Utaachana na mke wako au mme wako kwa sababu iliyowekwa ni kwa sababu ya uasherati. Lakini pia hata uasherati unatakiwa uachane naye kama wewe sio mwasherati. Maana yake ni nini? Kama wewe hujawahi kuzini, achana naye. Kama wewe huwezi kuzini, achana naye. Lakini kama uwezi, unatakiwa umsamehe. Na neno la Mungu linakukuta mbele ya gari kule mbele linasema samehe 7 mara 70. Maana yake utakuwa umejifunga kwa maneno yako mwenyewe. Maana Mungu ni neno, na atakapokuja kuhukumu atakuhukumu sawasawa na neno lake Mungu Baba ambaye ni Yesu Kristo. Baraka za Yesu kwa watoto. Yesu Kristo aliwabariki watoto. Na hii siri ya watoto kubarikiwa ilikuwa wanapiga kelele, wanamuita Yesu. Wanafunzi wake wakawa wanasema hao watoto wanapiga kelele mbele ya mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Lakini Yesu akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndiyo akawabariki watoto. Tutasoma andiko kwa ufupi na Mungu anaongea na wewe kupitia neno lake Yesu Kristo. Mathayo 19 mstari wa 13 hadi 15 inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Yesu Kristo alitoa mfano kupitia watoto. Watoto wanyenyekevu sana. Mtoto mdogo hana kinyongo na mtu. Mtoto mdogo anatamani uwepo wa wazazi wake. Ndivyo hata Yesu Kristo alisema, walio mfano kama hao, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Siri ya tatu, kijana tajiri aliyependa mali kuliko ufalme wa Yesu, akaona pesa ni bora kuliko maisha ya umilele yenye furaha tele. Akaona ni bora niishi na mali zangu. Kumbuke kabla sijasoma hapa, kwa sababu hapa watu wengi wamefinywa na mwovu Ibilisi Shetani. Pengine naongea na mtu anaiona pesa ni kila kitu, ni heri apate pesa kuliko kuulisi ufalme wa Mungu. Nataka nikupe sample ya kitu kimoja hivi. Naomba zibua masikio yako, fumbua macho yako na akili yako, nipe hiki ninachoenda kukutamkia.
Leo Yesu Kristo yuko hapa malangoni, amesimama na kuita, njoo mwanangu, njoo mwanangu hapa. Lakini pia ameweka semi ya gari, semtela la gari limejaa manoti ya pesa, lakini ameweka angalizo kwenye pesa hizi nyingi, ameweka neno linasema hivi: mwanangu, njoo kwangu hapa uishi maisha ya umilele, utawale pamoja na mimi. Au kama hunitaki nenda ukachukue bilioni na trilioni pale, ila uishi miaka 4 tu na haufwe milele yote. Anakuita. Je, fumbo hili utachagua wapi? Wengi wanachagua pesa kwa sababu Ibilisi Shetani kawafunga fikira zao, lakini wamesahau ufalme wa Mungu. Wamesahau kwamba wakiuchagua ufalme wa Mungu wataenda kutawala pamoja na Mungu na wataishi maisha ya umilele kama jinsi Mungu alivyo na umilele. Mali, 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 mali haina ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu haumo katika vitu. Na kuonya wewe mwana wa Mungu, mwelekee Yesu Kristo, uliyefungwa na roho za kuzimu na kuzitanguliza pesa, mali, mashamba, ukausahau ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umefananishwa na lulu kwa mfanyabiashara aliyeuza mali zote akaenda akanunua ile lulu. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mwenye hazina nzuri aliyeuza vitu vyote akaenda akanunua shamba lenye hazina. Ufalme wa Mungu ni amani, furaha, upendo na kuishi maisha ya umilele daima na milele, ukienjoy starehe zote za ufalme wa Mungu. Ndiyo maana anakemea Yesu Kristo kwa kijana tajiri aliyemwambia, uza mali zako zote unifate ili utawale pamoja nami. Anamaanisha kwamba uza shamba lako lote ununue shamba lenye hazina. Anamaanisha uza biashara zako zote ili ununue lulu iliyo bora kuliko lulu zote za ulimwengu huu. Ndiyo ufalme wa Mungu. Tutasoma kushuhudia maandiko, maana maandiko haya ni neno la Mungu na ni uzima wa milele. Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 hadi 30. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia Yesu huyo, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Kijana kwa kujigamba akasema, akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Kwa kujigamba kabisa. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Pengine naongea na mtu mwenye mali nyingi. Je, mali hizo umezifananisha na nini? Umezifananisha na nini? Je, umezifananisha na ufalme wa Mungu? Achana na kuzifananisha na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni bora kuliko mali, ni bora kuliko thamani ya miili yetu hii, ni bora, ni bora, ni bora, ni bora sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Ndipo Petro akajibu akawaambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi ufalme wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno limetushuhudia mimi na wewe. Mimi sina zaidi ya kuzungumza zaidi ya hapo. Yesu Kristo yuko malangoni, anakwambia utafute ufalme wake na haki yake, na hayo yote utazidishiwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.